I hope uko poa, ni siku nyingine tena, karibu kwenye mahojiano yangu na Kisugu, shabiki na mwanachama klabu ya kupata madini. Tunatangaza beki Kisiki, wanamuita kama pacha wa Inonga. Kisugu,
Watu nanyi tena ni jambo jema, pia ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kama unavyoona niko vizuri, niko
usajili wa beki Kisiki.
This is football. Kama hajafiti ndo mpira. Na itakuwa watu wa kwanza sisi kutokea jambo kama hilo kwenye klabu yetu. Kwenye football ni vitu vingi, na ndio maana siku zote tunasema mara nyingi usajili unakuwa gambo. Unapokwenda kusajili mchezaji anaweza kuja kucompete kwenye timu yako au akashindwa kucompete, lakini kikubwa Simba tumekaa tumeangalia mahitaji, tumemwangalia Joshua Onyango na tumemwangalia beki wetu ambaye Mcameroon aloingia kwa namna ambavyo tulivyoona tumejua kwamba atakuja kufiti. Kwa hiyo kikubwa wana Simba ni kuchukua nafasi hii ya kuendelea kumwombea beki wetu ili aweze kuja kucompete katika ligi yetu kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Kwa hiyo kwamba ukituuliza kwa nini tumemtoa Onyango, kwa nini tusimwache, unaangaliaje wachezaji ambao eti afiti ndio mtoe? Kwa sababu usajili unakwendana na idadi. Huwezi ukasajili wachezaji wa kimataifa bila kufuata idadi sawasawa ambao TFF kwa mujibu zao wamefanyaje, wameziweka. Maana yake kwamba hatuwezi tukambakisha Onyango, hatuwezi tukaongeza beki mwingine, si ndio? Kwamba Simba tunasajili kutokana na matakwa ya mwalimu anavyofanyaje, anavyohitaji. Kwa hiyo mwalimu amemuona, scouting imefanya kazi vizuri, mwisho wa siku technical bench wamekubaliana, beki mmoja ameingia, mmoja ametoka. This is football, ndo mpira.
Wakati kulizuka story kwamba Simba mnahusishwa na usajili wa Fiston Mayele. Posti za Ahmed Ally zikazidi kuleta utata. Sisi tutompa jezi namba 9, tutampa jezi fulani nzuri hivi, namba fulani nzuri. Ni kweli mnamhitaji Fiston Mayele ama kuacha chafu ya majirani?
Unajua Simba na Yanga ni watani, inafika muda mahala lazima wataniane, lazima wachalulane. Lakini kimsingi Simba tunafanya usajili kutokana na matakwa ya technical bench. Sio umeelewa vizuri? Wale wote ambao unaona wanatoka kwa matakwa ya technical bench, wale ambao wanaingia kwa matakwa ya technical bench. Na mimi kama ripoti ya mwalimu ipo imemgusia Fiston Kalala Mayele tumsajili, uwezo huo tunao kama Simba Sports. Kwa sababu uwezo tunao, pesa tunayo. Kwa hiyo kama ni kweli kwamba kwenye ripoti ya mwalimu umekwenda kumzungumzia Fiston Kalala Mayele, tunaweza tukamsajili. Lakini siamini kwamba ripoti ya mwalimu kama Fiston Kalala Mayele kwamba ipo katika orodha yake. Kwa sababu gani? Saa 24 kuhusu nini? Baleke. Sasa majibu tunamwambia Haji John Baleke amesharudi. Sasa kama yeye alitupa masaa 24, sisi tunampa Haji masaa 48 aingie kwenye ukurasa wake atujibu. Asipotujibu tutakwenda kupasua ukweli juu ya hili ambalo nataka kumweleza. Yeye ametupa sisi masaa 24. Kuna kampuni inaitwa Haya. Viongozi wa hewani na kuwaeleza wanayanga kwamba Haya ameingia mkataba juu za mechi za nini? Za kimataifa. Leo Haya amehama barazani, amehamia uwani kwenye jezi ya Yanga. Maana yake Yanga wanakwenda NBC, watavaa kampuni ya Haya, lakini itakuwa nini? Mgongoni. Tunampa masaa 48 atuambie mkataba ule uliingiwa saa ngapi na uliingiwa na nani, na thamani yake ule mkataba ni kiasi gani, kwa sababu mkataba unaojulikana wa kwanza ulikuwa kwa ajili ya mechi na nini za kimataifa. Tunampa sasa masaa 48 Haji Manara. Endapo ndani ya masaa 48 hajaja na majibu sahihi au majibu sawa sawa, si ndio? Mimi nitapiga bomu kwenye nyumba ya vioo. Alitupa masaa 24, tumemjibu Baleke ameshakuja Tanzania. Tunampa masaa 48 atuambie kwa nini kubwa. Simba ni klabu ya saba kwa ubora kwenye bara la Afrika. Naamini kuna wachezaji wanatamani Yanga kuchezea Simba. Sio umeelewa vizuri? Na imefika mahala kuna wachezaji wa Dar es Salaam Young Africans kwa ushahidi wa barua, kwa sababu Haji ninamjua kwa jina lingine mimi napenda kumuita Semanile, mwache endelee kusema ili mradi maisha fanyeje yaende. Lakini ndani ya masaa 48 amenijibu. Si nijibu na bomu lingine.
Sawa, tumzungumzie kipa Brazil ambaye anahusishwa kuja kujiunga na klabu ya Simba. Taarifa zimekuwa nyingi sana.
Lazima baba au mama utatafuta namna huyu mdogo aliyekuwa chini pia naye umblandi aweze kufika kama na juzi uliwaona kule. Walikuwa wapi? Wanakwenda kublandiwa ili waweze kufika pale ambapo Simba Sports yupo. Tumpe hongera sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiki ambacho anachokifanya mimi kinanifurahisha ndani ya moyo wangu. Kwa sababu unapozungumzia hizi timu Simba na Yanga unamzia Kulwa na Doto. Leo Simba kwa 17 kwa ubora, mwingine ni 16 kwa nini? Kwa ubora. Maana yake huyu mwingine yuko chini, si ndio?
Anayetuongoza anatafuta namna na hawa wa brand ili kama mchezaji uliyemsajili kuna mtu akamtaka kuona ndani yake kuna faida, huna sababu ya mchezaji huyo kukaa naye. Sio na vizuri? Niwaombe sana viongozi wa Simba Sports. Simba japokuwa tunahitaji mafanikio, lakini pia ndani yake tuna mfumo wa kibiashara. Maana Simba Sports Club Company Limited, si ndio? Kama yupo kweli mchezaji anahitajika na timu yoyote, klabu akaona kwamba kuna maslahi ambayo yanaweza kupatikana kwa klabu hiyo, mchezaji kumuuza ni yake. Sisi si football. Ndio dunia sasa hivi inavyotaka. Maana yake nini? Unapokwenda kumng'ang'ania mchezaji usimuuze, aliyekuwa mchezaji anaona amepata maslahi. Moja, mchezaji anaweza akabaki lakini asijitoe kwa 100%. Pili, unamkatili yule mchezaji kwa sababu football ndio maisha yake. Kwa hiyo niseme tu kama sasa hiyo ofa kwenda kwa Belgium, ni waombe viongozi wa Simba wakiona kuna maslahi ndani yake, mimi nafikiri kuondoka ni wakati sahihi wa Sakho. Ni kijana mdogo na mpira ni kazi yake.
Banda, kuna story kwamba Simba wanataka kumtoa kwa mkopo ila yeye amegoma kutolewa kwa mkopo. Anahitaji kuvunjiwa mkataba. Unazo hizo za ndani, na kama unazo una nini la kuzungumza katika hili?
No doubt. Sina la kuzungumza katika hilo. Tusubiri tu muda utaongea kuhusu Banda.
Lakini unaona kabisa ni muda wake wa kutafuta challenge nyingine mpya.
Inawezekana muda mwafaka wake au muda si mwafaka, lakini nimesema no doubt, tuache muda utaongea kuhusu Banda.
Wananchi wa Young Africans hao ambao wanaendelea na balaa lao sasa hivi, wao kupitia rais wao amesema kwamba hawana jipya kwenye football. Yani vyote vinavyoendelea wao wameshamaliza muda mrefu sana, usajili wao tayari, kilichobaki tu ni kutangaza. Kwa hiyo hizi kelele wao hawala washtuki na hizo kelele ambazo zinaendelea sasa hivi kuhusiana na usajili. Una comment yote?
Yeye hakuna sababu comment. Hivi siku zote baba mwenye busara angalia familia yake ili hawa ndio walikuwa wanaongozwa kwa namna ya usajili. Zungumza sana. Cha ukweli, ukweli, nyeusi waseme nyeusi na nyeupe waseme nyeupe. Tatizo lilokwamisha Yanga kusajili sisi tunalijua. Tatizo lilokwamisha Yanga kutangaza wachezaji maprofessional sisi tunalijua. Mpaka waweke jambo lao sawa sawa, FIFA ndio wanaweza kutangaza hao wachezaji. Tunaamini inawezekana, aidha leo au kesho au kesho kutwa. Nikwambie tu, ukiona Yanga wanatangaza wachezaji maprofessional, basi ujue jambo lao FIFA limekaa sawa. Na ndio maana muulizeni, kwa nini juzi ameandika barua pia ya maombi kuipeleka FIFA ya nini? Ameomba nini? Awaambie watu ukweli, rais wa Yanga. Wasiwadanganye, football iliko wazi sasa hivi. Utandawazi umeleta mambo makubwa watu kuyafahamu sasa hivi. Si ndio? Yanga wanabani FIFA. Wamezuiliwa kusajili mpaka endapo atakapomaliza na Luki Emil. Walipewa wamlipe Luki Emil mara tatu, awamu ya kwanza, awamu ya pili, awamu ya tatu. Yanga baada ya kumlipa awamu moja walipopotea mpaka leo, na ndio maana wameenda kukutana nini? Na bani. Wanaomba bwana, tumemlipa sasa tufungulieni. FIFA wanaambia lipeni kwanza mzigo wote afu tufikirie. Kashasema hayo rais. Wameshasema hayo. Na hata siku moja ushawahi kumuona kiongozi wa Yanga anatamka kwamba wao wamezuiliwa? Tuambie tu, football iko wazi. Kwa hiyo niwaombe sana wazungumze ukweli. Hawa ni watani zangu, kuna muda tunataniana, lakini kimsingi lazima wajipange kuhakikisha kwamba wanaitengeneza timu yao iliyokuwa bora mwakani. Mipango ya kuteleza mwakani hakuna. FIFA wamebadilisha kanuni zao. Unagongwa klabu bingwa, unarudi zako Nyamagana. Unagongwa klabu bingwa, unarudi zako wapi? Mkugilo. Porojo porojo waache.
Hapo hapo kwenye masuala ya FIFA, Simon Patrick amechaguliwa mwanasheria wa Yanga huyo kuwa mwanasheria wa FIFA kwa miaka mitatu, akiwa ni Mtanzania wa kwanza kuingia katika jopo hilo la wanasheria wa FIFA. Wanasheria wako 21 tu na yeye ndio miongoni mwa wanasheria 21. Na unaamini sasa linaenda kutibika ile ulilozungumza baada ya Simon Patrick kupata nafasi?
Kwanza nimpongeze Simon Patrick kwa kuweza kutumia ile fursa. Lakini unajua kuna watu wengi hawasomi hizi taratibu za FIFA. Na mpaka leo kuna watu hawajui kwa nini Simon Patrick ameteuliwa kuwa mwanasheria FIFA. Hakuteuliwa, kuteuliwa kwake hakuhusiani hata kidogo na Dar es Salaam Young Africans. Hata chembe haipo. FIFA utaratibu zao huwa wanatoa tangazo kwa mawakili wote Tanzania. Nisikilize vizuri hapa. Wanatoa tangazo kwa mawakili wote Tanzania, si ndio? Kuomba ile nafasi. Ila wanachotaka cha kwanza ni kutimiza vigezo.
Kigezo cha kwanza kikubwa ambacho amekiweka, uweze kuongea lugha mbili kuu. Maana yake uweze kuongea Kiingereza, uweze kuongea Kifaransa. Baadaye ukishajiona unaweza, unapeleka maombi. Kwanza ni kazi haina malipo, ni kazi ambayo ya kujitolea. Sio kama unanielewa vizuri? Ni kazi ambayo haina malipo, ni kazi kujitolea. Nimeitolea ufafanuzi mzuri na utaratibu wote. Mtu akiingia kwenye kaunti yangu pale, utaratibu wa FIFA namna ambavyo wanafanyaje?
Umeweka.
Wameuweka. Kwa hiyo hakuna mahusiano yote ya Yanga kufanya vizuri
Kumpa nafasi.
kumpa nafasi Simon Patrick. Ninacho ni FIFA kufanya nini? Kuna muda wanaweza, lakini wakakutetea wa kulipa faini hana. Maana yake FIFA wanawatoa wale wenye wa kwenda kuwasaidia hao wenye shida. Kwa hiyo tumpongeze Patrick, ameweza kutumia fursa, FIFA imemuona, atapambania katika nafasi yake, lakini ya kujitolea na haina malipo, nafasi inapatikana kwa maombi. Ikiwa tu na sifa unaomba, unapewa nafasi.
Imekufurahisha ama imekusikitisha kiasi gani kusikia kwamba ukifungwa klabu bingwa out, hakuna ile umefungwa huku ukadondokea shirikisho, ingawa sio rasmi, ni tetesi ambazo tunazisikia kwenye mitandao ya kijamii. FIFA wenyewe hawakuweka hadharani kwamba kanuni zao zimeanza kufanya kazi.
Imenifurahisha sana. Unajua kuna msemo wa Kiswahili, kuna mtu anaweza kuokota embe dodo chini ya mwarobaini. Kwa hiyo hii na hii kama na kanuni ya kusema atakayechukua ubingwa wa Federation Cup ndiye bingwa atakayekwenda kuwakilisha katika mashindano ya shirikisho, sio? Weka, lakini kaja ikabadilishwa hii kanuni. Lakini sasa kubadilishwa nini? Timu moja ilikuwa timu kilipambana pambana huko kikatolewa nini kwa penalty. Suma.